Na mtazamaji wa PMP TV, tayari hapa nyuma yangu kama unavyoona ni vijana wanapendeza. Ama hakika hii ndio Nyamongo Sekondari, fahari ya Nyamongo, fahari ya Tarime. Hii shule kwanza nikupende kuambia kwamba ni ya serikali, sio shule binafsi ama private school. Hii ni shule ya serikali, lakini mazingira yake ndio kama unavyoyaona. Basi hapa nimebahatika kukutana na baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari Nyamongo, watajitambulisha majina yao kila mmoja, na nitakayemhoji pia atatuambia anasoma kidato cha ngapi. Naam, nipende kufahamu habari yako.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Fanueli Magasi.
Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Kidato cha nne. Fanueli, kumekuwa na, hebu tazama jinsi mlivyo na shule nzuri, ina mazingira mazuri kabisa. Unawaambia nini, unajivunia nini kuhusu shule yako?
Shule yangu najivunia, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uwepo mimi kuwa hapa hivi. Kwa sababu shule ina mazingira mazuri, wanafunzi wapo smart, walimu wa kutosha, japokuwa tuna upungufu wa walimu wa sayansi, ila walimu wa hati wapo wa kutosha, na wanafunzi kwa kweli wana ushirikiano mzuri. Najivunia kuwa hapa.
Aha, Samuel, Fanueli, kama ulivyozungumza Fanueli kwamba mna mazingira mazuri pia.
No, Fanueli.
Tunazungumzia swala la viti. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya ukosefu wa viti. Tumeshuhudia vijana wakati mwingine wamekuwa na idadi kubwa sana, hususan wakati wa elimu bure, vijana wamekuja kwa idadi kubwa sana. Unazungumzia changamoto ya viti na unazungumzia vipi marafiki wa Nyamongo Secondary School waliowaletea viti hapa, msaada wa viti hapa shuleni kwenu?
Kwanza nipende kushukuru serikali yetu hii kwa kutoa elimu bure, japokuwa imekuwa ni yenye changamoto kubwa sana. Maana shuleni kwetu kumeongezeka wanafunzi wengi sana kiasi kwamba hadi upungufu wa viti umekuwa ni wa shida sana. Vile vile nashukuru mkuu wa shule kwa wazo lililomjia kichwani ama na serikali yake iliyoweza kumencourage kuweza kufanya hili jambo la kuomba wazazi wetu swala waweze kutuchangia kupata viti shuleni. Nawashukuru sana kwa sababu sasa hivi wanafunzi wote wana viti, wanajisomea kwa raha.
Hao marafiki wa Nyamongo Sekondari waliowaletea viti unawazungumziaje wao?
Niseme kwamba Mwenyezi Mungu ataweze kuwabariki kwa sababu sehemu waliotoa ni kubwa sana, aweze kuongezea sehemu ile walioweza kutoa. Niwashukuru sana.
Samuel, bila shaka pia na wewe una ndoto zako, unataka kuwa nani? Ndoto zako ni zipi hasa miaka 5 ya baadaye, Fanueli wa baadaye?
Yeah, I'm like to be a doctor.
To be a doctor.
Yeah.
Aha. Naam, Dr. Simon Chacha, wewe ndiye mganga mkuu wa mkoa wa Arusha na wewe ni zao la hapa hapa Nyamongo Sekondari. Yupo kijana Fanueli, yuko form 4 sasa hivi, anatamani kuwa doctor na atakuwa daktari. Ulivyokuwa daktari, ni masomo gani ambayo lazima nisome?
Kuna biology ndio imeconsist sana sana, biology, physics and chemistry. Sana sana PCB ndio imecontain, ndio imelazia kwenye upande wa watu ambao wanahitaji kuwa na madokta, vile vile na PCB.
Kijana yuko vizuri. He's a doctor. Basi asante sana Dr. Fanuel.
Thank you.
Asante sana. Lakini pia pembeni yangu pia yuko mrembo mzuri pia. Lakini sasa hivi kaa mbali na watoto wa shule, kaa mbali na wanafunzi, moto utakuwakia. Ni wanapendeza na wako na maadili mema. Sasa usithubutu, lakini kumshauri mwanafunzi ni vizuri. Habari yako?
Habari yangu nzuri.
Ndio, uko unaitwa nani, unasoma kidato cha ngapi na unapenda kuambia nini watazamaji wa PMP TV kuhusiana na shule yako?
Kwa majina naitwa Grace Amos. Nasoma kidato cha 4 katika shule ya Nyamongo Secondary School. Napenda sana kuambia watu wa Tanzania wengine kwamba shule yetu ni nzuri sana, ina majengo mazuri, walimu, japokuwa tuna walimu upungufu wa walimu wa science, walimu wacho wanajitahidi sana. So ningependa kuwakaribisha hata wanaodhani kwamba eti art sio masomo ya kusoma, waweze kurudi shuleni na waweze kukaribia katika shule yetu ya Nyamongo Secondary School.
Vipi, unazungumziaje huu mchango wa marafiki wa Nyamongo Secondary School, Friends of Nyamongo Secondary School, kuwatupatia kuguswa kabisa na tatizo lenu na bado wanaendelea mpaka sasa hivi kuwaletea msaada wa viti?
Mimi ningependa tu kuwashukuru kwa sababu wanapenda kuona watoto wao wanaendelea kusoma na kupata elimu kama ili mradi watakapokuwa na mazingira mazuri ya kusoma, kwa mfano viti, walimu wa science na vitu vingine vingi vinavyokuja kufundisha kwa walimu. Ningependa tu kuwashukuru, niweze kuambia waendelee kuwa na huo moyo wa kutoa ili kusaidia Nyamongo iweze kuwa nzuri na yenye watu wanaojielewa na wenye elimu kubwa.
Grace, hapa tuko Nyamongo na kumekuwa na changamoto kubwa za mimba za utotoni na hasa watoto wanapohitimu huwa wanalazimishwa kuolewa. Vipi kwako wewe Grace, hili unaweza kulipigania vipi kama binti unajitambua hapa Nyamongo Secondary School na kwa wasichana wenzako hapa shule?
Kama binti mimi napenda sana kuambia kwanza hawa wanaofikiri kwamba kumaliza darasa la 7 ndo kumaliza mwisho wa elimu, hapana, nakataa. Yaani ukisoma sekondari, ukamaliza form 4, kuna mambo mengi, yani unapata faida kubwa. Yaani mimi nalipigania ili kwa kuwashauri wenzangu, wamama walioko nyumbani, hata wazazi waliokuwa na elimu.
Yaani wajitahidi sana kuwaleta watoto wao wa kike katika shule. Hata mimi najua mzazi wangu ananitegemea sana, japokuwa na mimi mtoto wa kike, na mwahidi nitafanya vizuri na nitahakikisha watu wanaingia kutoka kwangu.
Ama hakika mzazi wa Grace ni fahari sana kumsikia binti huyu anakuahidi atasoma vizuri. Unajisikiaje mzazi? Na wewe mzazi unayenitazama kupitia hapa PMP TV, peleka mwanao shule, watoto wasome, wapate elimu bora na waweze kusonga mbele. Nini malengo yako ya baadaye Grace? Hapa ninayemuona Grace huyu wa leo.
Malengo yangu ya baadaye mimi napenda kuwa lawyer.
Aha, mwanasheria.
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu naona sana wanawake wanakandamizwa. Yaani wanakandamizwa sana, wananyanyaswa. Kwa mfano huku kwetu Kumala, bado wakule bado wana ile tabia hawajapata elimu vizuri kusaidia wanawake wanawapiga ukeketaji. Napenda sana kupigania hilo swala, kuingia kwenye sheria.
Ni mtoto wa kike anatamani kuwa mwanasheria. Ama hakika jamii, ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Asante sana, kushukuru sana Grace, na Mungu akubariki na akutangulie uweze kufikisha na ama kufikia yale malengo ya maisha yako.
Amina.
Barikiwe sana. Na asante, huyu alikuwa ni Grace, ni mwanafunzi. Lakini pia niko naye kijana hapa, handsome boy. Habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Michael Pius.
Ndio, kidato cha ngapi?
Cha nne.
Michael, unazungumziaje vipi kuhusiana na shule yenu hapa Nyamongo Sekondari, lakini pia na wewe kuweza kupata kidato cha pili, umeweza kupata madawati, si ndio? Unazungumziaje hili?
Nilikuwa nashukuru sana waliojitokeza kwa ajili ya kuchangia madawati. Kwa sababu japo sio wote waliokuja kuchangia madawati, lakini ni baadhi waliojitolea kwa kuwa na moyo wa ukarimu na kuja kusaidia ili tuweze kusoma vizuri. Mimi niko kidato cha nne.
Kidato cha nne kama ulivyomsikia, ndio Michael huyo. Na asante sana Michael. Vipi, unataka kuwa nani baadaye?
Nilikuwa nataka kuwa mkemia.
Lakini Michael, tumesikia hapa ukiangalia Nyamongo Sekondari mnapata changamoto, kwanza mnazungukwa na mgodi, vijana wanakwenda kuiba mawe na nini. Vipi kwenu nyinyi hapa Nyamongo Sekondari mmejipanga vipi na shule nzuri kama hii?
Tulikuwa tumejipanga tu vizuri kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu na kuelimisha jinsi ya kuwa na umuhimu wa shule na kuwa mwanafunzi mwenye bidii, kuelimisha pamoja na ambao wajaje shuleni ili waje siku moja waje wasome. Kwa sababu tumeanza wengi lakini wamekuwa wachache kwa sababu ya hiyo ya mgodi na nini na vitu vingine. Lakini nilikuwa naomba wenzangu wajitokeze kuja shuleni, na sisi kwa sisi ambao tuko form 4 huwa tuna kama mikakati mingine ya kuongoza wenzetu ambao wamepunguza spidi ya kuja shuleni waweze kuongezeka.
Wana mikakati. Na mikakati ni mingi. Umemsikia mkuu wa shule, ni shule ambayo inaendelea kufanya vizuri. Asante sana Michael. Na ungependa kuwa nani hapo baadaye?
Nimesema napenda kuwa mkemia.
Mkemia mkuu wa serikali ama mkemia wa masuala mbalimbali, si ndio? Basi Mungu akutangulie na akufanikishie hilo jambo. Naam, lakini pia kama unavyotazama mtazamaji, tayari nimebaki na mabinti peke yake na lazimika mimi kusimama katikati yao kabisa kama mnavyoona pia, maana na mimi naye pia nilikuwa pia sekondari kama hivi. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mariam.
Mariam, uko kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Kidato cha tatu. Mariam, unazungumzia vipi kuhusiana na shule yenu, lakini pia na mambo ambayo mmeyapata, hususan majengo mazuri, ukumbi mzuri?
Shule yetu ni nzuri, kwanza kabisa ina majengo mazuri, mazingira mazuri, lakini ina changamoto inazozikabili kama ukosefu wa madawati, ukosefu wa walimu na ukosefu wa vitabu.
Nini wito wako sasa?
Wito wangu kwa serikali, inatakiwa itenge bajeti na kuletea hela zitazosaidia kuongezea hivyo kuziba mapengo ya hizo changamoto ili tuweze kusoma vizuri na tuweze kupata elimu bora.
Lakini Mariam, kumekuwa na changamoto kubwa. Watu wamewahi kusema kwamba shule za serikali hazifanyi vizuri sana kuliko shule za private, kwamba shule za private ndio nzuri kuliko za serikali. Hebu wathibitishie, unawaambia nini hao wanaosema hivyo?
Hayo ni mawazo potofu, maana shule zote zina walimu bora. Kinachosababisha wanasema hivyo, kuna changamoto zinazoikabili shule ya serikali ambazo wenyewe kule unakuta wana walimu wengi na wengine waga wanaenda prepo, lakini shule unakuta tukishatoka ndio imeisha kabisa hivyo. Na kinachosababisha ni juhudi ya mwanafunzi ndio ambayo wanasema sijui haifaulishi vizuri. Hiyo ni mawazo potofu.
Amina sana. Hayo ni mawazo potofu. Kumbe anasema walimu ni wale wale na shule ni yale na masomo ni yale yale. Hayo ni maneno ya Mariam. Mariam, ungependa kuwa nani? Maana umezungumza vizuri sana.
Napenda kuwa nesi.
Nesi. Mariam anatamani kuwa nesi. Manesi mnaniona, Dokta, umemuona tayari pia mwenzako huyo anahitaji kuwa nesi. Basi ni vizuri sana mkawashika watoto mikono na waweze kusoma vizuri. Asante na mtangulize Mungu Mariam katika masomo yako.
Aya,
Asante na mnibaki pia na mrembo mmoja. Habari yako na unaitwa nani?
habari yangu nzuri, naitwa Jacqueline Njani,
Unasoma kidato cha ngapi Jacqueline?
nasoma kidato cha 4.
Cha nne ndio. Aha, unaiambia nini sasa? Unaambia nini kuhusiana na shule yenu?
Kwa kweli shule yetu ni nzuri, ina mazingira mazuri kama mlivyoona. Wanafunzi tunajitahidi kwenye masomo, tuna bidii nzuri kwenye masomo, ila kuna changamoto zinazotukabili kama ukosefu wa walimu wa sayansi, vitabu kama mlivyoambiwa hapo mwanzo, madawati, hivyo.
Lakini kwa hawa waliotoa madawati au marafiki wa Nyamongo Sekondari, wao unazungumza vipi waliojitoa kwa ajili ya kuwapatia madawati?
Kwa kweli tunawashukuru sana kwa sababu ilifika muda form 1 wakawa wanakaa chini, mwalimu mkuu akaita wazazi, wakajadili, wakasema watatusaidia kuhusu hilo swala la madawati. Kwa kweli Mungu awaongezee na azidi kuwazidishia, tunawashukuru sana.
Amina, mnashukuriwa sana na wanafunzi. Unajua mtoto anaposema nashukuru sana inatoka kweli ya moyo, basi mtazidi kubarikiwa. Nirudi kwako kwa mara ya mwisho kabisa. Kumekuwa pia kuna changamoto kubwa ya watoto wa kike kupata ujauzito, hususan tukiangalia shule kama unakuta hazina mabweni. Wewe unakabiliana vipi na changamoto hii? Unatoka nyumbani unakuja kusoma hapa shule, na nini wito wako kwa wazazi ama kwa wadau ama kwa serikali?
Mimi kama mimi, changamoto tunazokabiliana nazo ni nyingi sana. Kama hao maintruder hao wanatusumbuaga sana sisi watoto wa kike.
Intruder ndio watu gani hao?
Yaani ni wale ambao wanaingia wanavamia kwa mgodini wanaiba mawe. Sasa watu kama hao wanatusumbua sana. Muda ule mnaokuja shuleni asubuhi, tunawahi sana kuja shule, unakuta wanatusubiria manjiani, wanatusumbua, muda mwingine wanatukimbiza. Muda hivyo hivyo hata jioni tukitoka unakuta wanatusubiria, hivyo wanatusumbua, tunatoa taarifa kwa wazazi. Ila wito wangu kwa wazazi, sio vizuri kuwaozesha watoto wanapomaliza kidato cha 4 au cha 7. Hiyo kitu sio nzuri kabisa. Kwa sababu unakuta mtoto wa kike, hizo changamoto ziko sana sana kwa watoto wa kike. Unakuta mtoto wa kike ana malengo yake, amejijengea kwamba mimi nasoma ili niwe mtu fulani, mimi nasoma au nisaidie nini familia yangu. Lakini mzazi anakuja kukatisha ndoto za huyo mtoto wa kike. Kwa kweli mimi sikubaliani nao na nawashauri kwamba vitu kama hivyo wachane navyo. Sio vizuri.
Nashindwa niseme nini. Maintruder, watu mnaokwenda kuvamia mgodi, mmesikia mabinti wanalia, wanalalamika, taarifa wanapewa kwa wazazi, lakini nasi PMP TV tunakemea hilo. Tunasema sasa hivi hauruhusiwi kuwa na mwanafunzi yeyote, na serikali imeshaweka wazi kwamba ikikukuta umesimama naye, sio kama mimi nilivyosimama naye hivi, hapana. Hapa ni kwa sababu tu tunatakiwa kujenga, lakini ikikukuta umesimama naye sehemu zisizoelezeka utaeleza. Basi tuwaheshimu watoto wetu, tunapenda nao, wana ndoto, wana malengo. Wazazi tuwaache, tuwasikilize, waende mbali. Basi nikushukuru sana dada kwa mchango wako, na karibu tena hapa PMP TV, na tutakuja kwa wakati mwingine pia kuangalia maendeleo na mlipofikia.
Asante.
Asante. Naam, mtazamaji, naam, kama navyoendelea na mahojiano na wanafunzi, lakini pia nimepata fursa kabisa tena kukutana na binti moja hapa hapa Nyamongo Sekondari. Atajitambulisha, anaitwa nani, yuko kidato cha ngapi, na pia tutamuuliza baadhi ya maswali atakayotujibu. Habari?
Nzuri.
Jambo kabisa.
Yes, jambo.
Aha, unaitwa nani na uko kidato cha ngapi?
Naitwa Lilian, niko kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza, form 1 gani?
Form 1A.
Jamani, form 1A. Yuko anaitwa Lilian.
Lilian Samuel.
Lilian Samuel. Na mmemsikia ni Lilian Samuel. Lilian, PMP tunataka tujue kwamba unazungumzia vipi kuhusu shule yako, unajivunia nini kuhusu Nyamongo Sekondari? Hebu tuambie.
Najivunia kusoma katika shule ya sekondari Nyamongo kwa ina mandhari mazuri, iko vizuri. Yeah.
Aha. Basi tunaangalia labda kuhusiana na changamoto, kulikuwa na changamoto mbalimbali hasa Nyamongo Sekondari ambapo tumepita pia tumeona wadau, marafiki wa Nyamongo Sekondari, the FONS, Friends of Nyamongo Secondary wamejitoa na kuwaletea baadhi ya dawati zaidi ya 50 hapa. Mmeweza kuzipata hapa viti vya kukalia, tena muundo wa vyoo. Unazungumziaje hii na unawaambia nini?
Ninafurahia sana maana mi ni A afu viti vimekaa A. Sasa nafurahia sana kupata viti. Yeah.
Yeye ni form 1A na viti viko form 1A mtazamaji, kama ulivyoona nyuma pale, nadhani viti ulivyoona, na tumechelewa tu kumpata, nadhani baadaye angetuonesha ni kiti gani anachokalia, lakini hakuna shaka kabisa, hakuna kilichoharibika. Lilian, sawa, form 1A, Wadau wa Friends of Nyamongo Secondary School, unapenda kuzungumzia nini kuhusiana na masuala ya ndoto zako za baadaye na unapata changamoto gani hapo unaposoma wewe kama mtoto wa kike?
Ni changamoto iliyopo kwa kuwa hapa shuleni hakuna kabisa walimu wa sayansi. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa. Ya kuna watu ambao wanapenda kuja wasome baadaye waje kuwa madaktari hivyo, lakini hamna walimu kabisa sayansi.
Hamna hata mmoja?
Wapo, ila yupo mmoja.
Maanake kuna upungufu sasa, sio kwamba hawapo.
Kuna upungufu wa walimu.
Wito wako sasa kwa serikali ama kwa wadau ni upi?
Tunaomba tuletee walimu wa sayansi.
Sayansi. Kwa nini sayansi tu? Wewe unataka kuwa nani hapo baadaye?
Napenda kuwa daktari.
Daktari. Ama hakika Dr. Simon Chacha na madaktari wengine kote hapa mnaotazama kupitia, najua uko Morogoro, uko Dodoma, uko Musoma, uko Mwanza, uko Zanzibar na uko kule Mbeya na maeneo mbalimbali ya kanda za juu, nyanda za juu kusini, kote kule na dunia nzima mnatupata kupitia PMP TV. Hebu tumewasikiza, hawa ni vijana wa Nyamongo Sekondari. Kilio chao ni walimu wa sayansi. Serikali, waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako, huyu naye ni mama anahitaji kuwa daktari. Tazama jicho lako shule ya Nyamongo Sekondari, sikia kilio chao, watazamie, angalia, wekeni bajeti kwa ajili ya walimu wa sayansi. Vijana wanalalamika, asilimia kubwa wote nikizungumza nao ni ukosefu wa walimu wa sayansi. Itazameni Nyamongo Sekondari, shule ina mazingira mazuri kabisa, ina nyumba nzuri kabisa za walimu kama unavyoona kule nyuma yangu na maeneo mbalimbali. Kuna maktaba hapa lakini bado vijana wanalalamika. Vitabu vipo vingi vya kutosha kama tunavyoona. Wana kule mbele tumeona pia wana maabara za sayansi, chemistry, physics na biology, lakini hawana walimu wa sayansi, wana upungufu. Kwa heshima na taadhima nikombe Mama Joyce Ndalichako, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, naomba sikia kilio chao. Uko pia na naibu waziri wako William Tate Ole Nasha, sikia kilio chao wanafunzi wa Nyamongo Sekondari, wasaidieni. Viti wamepata, lakini pia endeleeni kuwa sehemu kubwa ya maisha yao. Ndio Lilian, tulikuwa tunajaribu pia kuongea pia na serikali, imesikia na imani imesikia kilio chako, si ndio? Ukikutana na Mheshimiwa Rais Magufuli, ungependa kumwambia nini Rais Magufuli hasa kwa shule yako ya Nyamongo Sekondari?
Napenda tu kumshukuru kutuletea viti na hivyo.
Naam, asante. Ningependa kumshukuru rais wake. Mtazamaji, kama nilivyosema, hawa ni watoto wa kike wana malengo, basi tuwaache wasome, wana ndoto nyingi sana za maisha. Tusiwakatishe kwa kuwaozesha wazazi, jamii ya Nyamongo, Wakuria, wamekuwa na mila mbalimbali. Niombe basi tuwaache watoto wa kike wasome, hawa ndio wanaotusaidia. Tusiwe na mila potofu za kizamani, tuwaache watoto wasome ili baadaye waweze kuliokoa taifa na kizazi kwa ujumla. Maana wengi waliopita hapa, hata marafiki wa Nyamongo Sekondari, kama tusingewasomesha basi nao wasingeguswa na kutoa msaada huu. Na asante sana kutoka hapa Nyamongo Sekondari, ulikuwa nami Magesa Lauren ambaye nimekuletea mahojiano mbalimbali na wanafunzi, na baadaye pia tutakwenda kuangalia maktaba ambayo iko hapa hapa Nyamongo Sekondari. Asante.